Katika siku kadhaa zijazo, Kenya itaungana na ulimwengu kuadhimisha mwongo ambapo mwongo nguzo ya serikali kuu ya bunge kulitokea mabadiliko ya mfumo ulioko bungeni. Mabunge mawili yakibuniwa, lile la Senate na la kitaifa, kutoka kwa bunge moja la kitaifa mwaka 2012. La wazi likiwa kuapishwa kwa wabunge mwaka 2013, idadi ya awamu hii ikiongezeka maradufu kutoka kwa wabunge 222 hadi 418 kwa mabunge mawili wakiwemo maspika. Mabunge yote mawili yanaongozwa na spika kila moja wanaochaguliwa na wabunge wa kila bunge. Bunge la kitaifa likiongezeka kiidadi na kufikia 290 kwa waliochaguliwa kutoka maeneo bunge. Hapo awali wabunge walikuwa 210. Vilevile wawakilishi wa kina mama 47 kutoka kaunti zote 47 na wabunge maalum 12 kuwakilisha kina mama, vijana na walemavu wakifikia 349. Hata hivyo, kuteuliwa ni kwa vyama. Bunge la Senate likibuniwa na lina maseneta 47 waliochaguliwa kutoka katika kaunti, kina mama walioteuliwa 16 na nafasi ya vijana 4, idadi ikiafikia 67. Uongozi wa bunge pia ulibadilika kutoka kwa kiongozi wa shughuli za serikali na kiongozi wa upinzani bungeni ilivyokuwa awali hadi kiongozi wa walio wengi aliyesimama serikali bungeni hadi kiongozi wa wachache aliyesimama upinzani.
Just hold on, just hold on, just hold on. Just hold on. Members, order, order, order.
Vilevile mabadiliko mengine kwenye mwongo huu ni jinsi ya kujibu maswali yaliyoulizwa na wabunge, kwani sasa mawaziri hufika kwenye kamati za bunge kujibu maswali kisha ripoti kuandaliwa na kuwasilishwa bungeni. Ni mwongo huu ambapo maajabu ya kila aina, nipe nikupe na sokomoko yameonekana bungeni wakati wa vikao hivyo.
Order, order, Honorable Millie Odhiambo, order, order, order.
Vuta ni kuvute na vita vya kiubabe vimeshuhudiwa kati ya Senate na bunge la kitaifa. Wabunge ndio wenye usemi kuhusiana na ugavi wa mapato kwenye kaunti, huku seneti ikishikilia ndio wenye kibarua hicho. Ni mwondoko uliopelekea spika wa seneti Kenneth Lusaka na maseneta kuandamana hadi kwenye mahakama wakipinga kupitishwa kwa sheria kadhaa wa kadha na bunge la kitaifa bila idhini yao.
I beg to move. I propose that clause 5 be deleted. Clause 32.
Ni katika mwongo huu ambapo sheria nyingi zenye utata zimepitishwa kwa njia ya utata na kutiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta, haswa mjadala kuhusu marekebisho kwenye mswada kuhusu sheria ya usalama, ambapo jumba la watunzi wa sheria liligeuka la wana masumbwi na hata naibu spika wakati huo marehemu Joyce Laboso kumwagiwa maji. Sokomoko iliibuka tena mwaka uliopita baada ya kwenye mswada wa sheria ya mafuta ambapo spika Muturi alishikilia kutumia rekodi iliyonakiliwa kwenye bunge almaarufu Hansard, ambapo spika wa muda Soipan Tuya alikuwa amepitisha hilo. Hata hivyo, baadhi ya miswada licha ya kuletwa mara kadhaa imegonga mwamba, haswa mswada wa thuluthi mbili ya jinsia kuhakikisha kuwa kina mama wanapata nafasi sawa. Mara nne mswada huo ukazamishwa.
It's now 8 years, Mr. Speaker, and it has not been passed. All the others have been passed.
Hata hivyo, bungeni mswada ambaye inaaminika ya manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na sheria ya benki kuhusu mikopo, sheria ya kulinda waathiriwa wa uhalifu wa matumizi mabaya wa mamlaka, vilevile sheria ya kuwasaidia wasiojiweza kuweza kufika kila eneo la umma, vilevile sheria kuhusu kuapishwa kwa viongozi kwenye kaunti. Mwongo huu ndio ndipo wabunge wamejitunikia mishahara kubwa minono kila mara, hata wakataka ile ya nyongeza ya mishahara na marupurupu ya nyumba.
Of the National Assembly, Honorable Justin Muturi.
Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta bungeni aidha imezua sokomoko kila mara ikikumbwa kwa wakati mmoja. Upinzani ulikwamiza hotuba hiyo kwa kuzua kelele na kupuliza vipenga na hata mbunge Opiyo Wandayi kutupwa nje.
Order. Order, order.
Bunge la kitaifa likajipata pabaya kuhusiana na madai ya kupokea rushwa ili kutopitisha ripoti kuhusiana na swala katika ripoti ya sukari. Chini ya uongozi wa Spika Justin Muturi, mswada uliwahi kuwasilisha kumtimua Spika Muturi. Ulimwengu ukitamatisha mwongo, umoja wa bunge wote 349 unasalia kwenye njia panda, huku bunge likitarajiwa kurejea vikao awamu nyingine, haswa ikizingatiwa kuna vuta ni kuvute kuhusiana na kura ya maamuzi ambapo huenda ukafafanua mustakabali wa katiba. Angela Cheror, K24 Samoja.